Mashabiki zangu mashosti, kuna kitu kingine nataka niwaambie baadhi ya wanawake, watu wazima mpaka watoto wa kike wangali wadogo, sababu dalili za kiama, baadhi ya watu wazima wajielewe. Watu wanakuwa umri, wanakuwa age, hawakui akili, na lazima mwanadamu ukue akili. Ukigrow kwa miaka lazima na akili igrow guys. Unakuta baadhi ya watu ni wakubwa ila hawana akili. Mwanamke mwenye akili hawezi akafuatilia fulani kanisema fulani kafanya. Una mind your own business. Ndo mwanamke mwenye akili. Mwanamke mwenye akili akiamka asubuhi anafikiria hela nitaipata kwa njia gani. Sawa, we ni mke wa mtu, tulia kwako, hata kama ufanyi kazi, tulia kwako, unawashwa. Nenda kilioni, sababu sote tutakufa kama umejaliwa, sababu kwenda hata kilioni ni kujaliwa. Panaweza pakawa kilio, labda ujisikii vizuri, labda unaumwa, ila ukijaliwa inshallah nenda, sababu sote tutazikana. Harusini tusapotiane ikibidi, inshallah umearifiwa, na kama ukuarifiwa kaa kwako. Ndugu zangu, punguzeni maneno, punguzeni choyo, kufuatiliana fuatiliana, kuchunguzana, kutembeleana bila program, kutembeleana for nothing. Unakuta kuna baadhi ya watu wanaamka asubuhi hajanao hata uso, sigara zingali uso, na ameshamaliza milango ya watu kuuliza habari za fulani anaishije, fulani anafanya nini, fulani. Ndugu zangu, ndiye maana kusutana kutoisha, kupigana kutoisha, kuaibishana kutoisha, mpaka mnaingia kaburini kama mkujirekebisha. Ndugu zangu, Mungu alisema mtu mwenye hana aibu hatoona pepo. Mtu mwenye hana subra hawezi kuona pepo. Hata usali miaka 1000 huna sala, hata ufunge miaka 1000 huna swaumu, sababu Muislamu ni ule mwenye kujikontrol, sababu mnazalilisha Uislamu baadhi yenu. Mwanamke mwenye akili na aibu hawezi akaenda kutukanana barabarani au kupigana au kusutana au kuulizana.